Sasa tunkaa sana huku kijijini, mimi nilikuwa nataka nipeleke na kule mjini kwetu sasa. Ukaone kule kwetu venye kuko mandhari. Nakwambia hapo.
Mbona si mjini?
Si ndio town kule, hata usiwe na shida kuhusu hilo. Kule wewe ukienda kule mambo yani fresh, mambo na kukarangiza yani wenyewe kama hayo yani. Kwa hiyo hata usimind. Tutapanga siku hivi karibuni mwanzo, hata nataka kama hivi kesho ama kesho kutwa tuende zetu. Siko tayari kwa hilo.
Niko tayari.
Na mama hana shida.
Ana shida.
Sasa tutaenda inshallah. Sasa karibu hapa ndo nyumbani sasa, mazingira ya nyumbani hapa.
Hapo ndo kwenu.
Hapa ndo kwangu.
Yaani mimi natoka katika mazingira haya na mnajipaa katika mazingira haya.
Sasa itabidi vipi, maana hapa ndo nyumbani hapa venye unapaona.
Usisema kama uishi town wewe, mbona sasa unileta huku?
Si ndio? Pia town kuna sehemu zingine ziko kama hivi. Kwa hiyo hapa ndo kwetu, naomba uridhie na hapa.
Mimi natoka katika mazingira haya na pia unarejesha huku. Sasa bibi, mimi sina nguo za kuvaa na ndo wangu wa mwisho, si ukaninunulie tu.
Najua nitakununulia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi uko karibu. Sasa hivi tarehe 3 tunakununulia. Naomba unifulie haya magwanda yangu mawili nipate kuvalia kwa sababu kuna pahali nataka niende. Sawa?
Sawa.
Nifulie tu hiyo.
Asalamu alaykum. Vipi hali? Habshi yuko wapi?
Huko ndani.
Mwite, nilikuwa nataka kuongea naye.
Habshi!
Oi!
Waitwa huku.
Nani tena huyo? Nani? Bwana Noti.
Yes.
Mambo vipi bwana?
Safi.
Mzima hali.
Uko sawa?
Hapo mbona tena mapema kiti hichi?
Nimekuita bwana tuongee ile issue tulikuwa tunaongea pale.
Bwana Noti. Sasa naona leo umeamua kunitembelea. Sasa huyu ndo shemeji yako basi.
Huyu huyu.
Sije ukamuona huko kaanza kumvizia vizia.
Mimi namuona hapa basi nilikuwa nadhani labda ni mfanyikazi wa hapa.
Ndo shemeji yako huyu.
Oh, kongole sana.
Karibu lakini.
Nakupatia hongera.
Sawa. Sawa sawa bwana.
Okay, sawa.
Poa basi tutaonana.
Okay.
Poa poa bwana.
Karibu shemeji.
Bye shemegi.
Haya.
Haya.
Sasa sema ndo kuelekea hivyo. Sawa basi.
Tunaenda tayari.
Sasa wewe ukipanda tuktuk hapa tu, ukishuka tayari hapo barabarani, kwa barabarani kabisa hiyo nyumba. Niwahi kwa yule jamaa hata akaja hapa, mwambie akusaidie na zile document ni muhimu sana kwetu.
Ndio nini kwani?
Wewe nakwambia zile document ni muhimu. Kwa hiyo wewe wahi upate zile document, sawa?
Oh, sawa.
Na usichelewe kurudi basi.
Sawa, sitachelewa.
Mimi niko ndani hapa na kutarajia urudi mapema. Sasa bye.
Ah, kumbe ni wewe.
Eh, ni mimi.
Niambie.
Poa.
Habari za huko?
Nzuri.
Haya, karibu.
Asante, nilikuwa nimetuma je kuchukua mzigo.
Umetuma nichukue mzigo. Ah, karibu ndani. Ah, vipi washanga shanga nini? Keti kwa sofa nikuletee mzigo. Eh. Ah, usiketi chini. Keti kwa sofa. Eh, acha nikuletee mzigo. Mzigo ndio huu sasa. Peleke nyumbani. Mwambie wewe bwana nisha print kila kitu kiko sawa.
Mimi siwezi peleka mzigo sasa hivi, nitapeleka kesho.
Kwa hiyo watakaje?
Nitalala hapa tu maana time pia zimeenda.
Utalala hapa kivipi wakati kule nyumbani utatafutwa, utaletea shida balaa mikosikosi.
Hawana shida, nitalala hapo kwenye kochi.
Shika simu basi. Sasa sijui mimi nimpatwa na jambo gani, simu utaka kushika napiga wakata. Ah. Noti basi na yeye huwa hapatikani. Sio natuma mtu kwa alafu. Hello Noti.
Sema.
Wasema vipi, amefika shemu wako huko?
Eh. Ah, nishamwachilia kitambo sana.
Sasa itakuwa yuko wapi sasa? Hajui rafiki hata mmoja huko. Yaani pia nashangaa mimi mwenyewe.
Hebu muangalie vizuri, labda shafika, wewe ndio hujaangalia vizuri. Ah, okay, sawa. Okay.
Kuna mambo gani haya? Ah.
HABSHY!
Yaani Noti wao wakufanyia hivi Noti wewe. Ah, sijaamini yani.
Nyamaza huko. Umjamini nini? Hivyo ambavyo ndio umeona ndiko hivyo. Mwanzo wewe ulidanganya sana. Uliambiwa kwa kwenu waishi mjini, kumbe hata kijijini.
Kwa hiyo tumfanyeje huyu dada?
Hata uweze kumaliza tu.
Tafadhali. Yaani sitaweza shawishika yani aniue kwa sababu ya mali.
Ah, nishakumbuka kweli, huyu ndo bosi wangu. Abahati. Leo nimeamua nikwambie kuwa huyu ndo bosi wangu. Ndo tunapangiwa meshi.
Ni hivi bwana Noti.
Ndio.
Wewe ndo rafiki yangu wa zamani sana.
Kabisa.
Sasa mimi mwenzako nataka kuoa, umri wetu si wajua ndio huo wazidi kuenda. Sasa bwana nimepata jiko.
Jiko.
Lakini mpaka nipime imani yako sababu kila nitakaenda naye pale nyumbani mimi huwa yanitoroka bwana. Yaje vyafuja mali yaenda zake.
Sasa nilikuwa nataka nikusaidieje?
Sasa yule msichana mimi nitamtuma kwako. Ajifanye na nitakupatia document aje achukue kwako. Sasa akifika kule wewe muangalie imani yake. Sio pale nyumbani tena venye mandhari yako yale.
Napaona.
Sasa atakuja pale wewe akibisha fungulie mlango pale. Alafu tutaongea kila kitu.
Sasa wewe usiwaze, hiyo ni kazi rahisi kwangu, nitakufanyia.
Ah, ushasema nakupendea hivyo ndugu yangu.
Okay, sawa.
Sawa, acha mimi niwahi kawani huko kwa sababu siona jua nalo ndilo lime.
Haina shida, pia mimi acha niwahi nyumbani kwa sababu shatoka kitambo huko sasa watu wanasubiria.
Ah, sawa sawa ndugu yangu. Ah, tuonana.
Okay, sawa. Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hii tulikuwa twakuangalia imani yako. Je, unaweza kaa nyumbani ukatulia kama mwanamke aliolewa ama vipi? Tushakuta, lakini tushakuangalia, tushakuona tayari wewe una wataka mali, watakaa na mtu kwa sababu ya mali, huwezi kaa na mtu kwa sababu ya kuwa ushampenda. Kwa hiyo tutakurudisha kwenu kijijini ukakae.
Kwa hiyo unidanganya.
Ndio hivyo.
Nikushukuru sana kakangu. Unisaidia sana. Wajua ilikuwa siwezi oa, lazima niangalie je, huyu mwanamke ambaye namuoa, je, yafaa kuwa mke wangu? Lakini ni kweli hajakuwa mke wa kuoa. Kwa hiyo acha mimi waache, na uendapo kijijini basi ubaki salama. Nilikupenda lakini kumbe mwenzangu ulipenda mali. Kwa hiyo naombea kila la heri.
Bye.